Tutayafanya na yatafanyika. Najua kuna kejeli kejeli, lakini haya yatafanyika inshallah. Mwenyezi Mungu atupe uhai. Niingie kwenye swala la karafuu. Bado karafuu ni zao muhimu sana kwa wananchi, hususan wa Pemba. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mwaka huu zao limekuwa lina bei nzuri. Serikali ilivyotoa maamuzi kwamba tutalipa 14,000 kwa wakulima, tulikuwa tuna wasiwasi kidogo, kama mwaka huu ikishuka sana ikawa 7,000 tutafanyaje? Tutazitoaje hizo nyingine, tutazipata wapi na COVID hii tuliokuwa nayo? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kajalia soko la dunia zuri, ile 14,000 hatuitoi serikali, inatoka moja kwa moja kwenye soko la dunia. Kwa hivyo tukaweka madaraja matatu, daraja 4,000, la pili 13,000, la tatu 12,000. Lengo ni tuendelee kuifanya wanazalisha nyingi zaidi, lakini sio ubora ya Zanzibar ndio bora kuliko zote. Lazima tulinde ubora huu, na ndio maana tunaweka madaraja. Vinginevyo watu watakuwa wanatia humo ndani yake makonyo, watatia hivi, watatia hivi, itatuharibia. Na waomba wakulima, na waomba wanunuzi wale wanaokodi mashamba waendelee kuhakikisha kwamba wanalinda hadhi hii ya karafuu ya Zanzibar. Jana nilikutana nao nikawaeleza kwamba tumefanya maamuzi katika zao la karafuu. Tumefanya maamuzi kwanza kwenye mashamba. Ndugu zangu, bado uzalishaji wetu tunazungumzia tani 8,000, ndogo sana. Kwa nini? Hebu tujiulize, kwa nini uzalishaji hauongezeki? Kuna baadhi ya sera haziko sawa. Unapomwambia mtu wewe una shamba hili hapa, lakini wakati wa mavuno tutamkodisha mtu mwingine, hawezi kulihudumia. Matokeo yake mashamba pori yanakuwa. Matokeo yake watu hawapandi mikarafuu mipya. Tumeamua kwa makusudi sasa, wale ambao wazazi wao walikuwa wanaeka, baba kafa kachukua mama, mama kafa, wapewe watoto watayahudumia. Kusiwe tena na mtu wakati wa mavuno anakuja mtu mwingine anakodishwa pale, wakodishe wao wenyewe, kwa sababu wayahudumie, wapande mikarafuu mipya. Nitawataka ZSTC watoe mbegu, wawasaidie wakulima tupande mikarafuu mipya. Tani 8,000 ni kidogo sana. Karafuu yetu nadhani kwa sababu ya udongo wa hapa ni the best, ni bora duniani. Kwa nini tusiongeze uzalishaji tena? Kwa wakati mwingine tunahitaji mpaka kumwagilia. Halafu hakuna karafuu ambayo inauzwa kwa gharama kubwa zaidi kuliko ile ambayo inazalishwa kwa organic. Siku hizi wanaita nini? Kilimo hai. Tukiwa na policy kama hizo, sera kama hizo, tutahakikisha kwamba zao hili linaongezeka na tunapata faida kwa wananchi wetu. Tatizo jingine ni hili la malalamiko ya watu kuambiwa wakachukue fedha zao benki wanapouza pale ZSTC. Hili lilikuwa lina nia njema kabisa, nia ya kumfanya mtu asije akaibiwa pesa zake, maana watu wengine wanapeleka nyingi pale. Ukipata tu pale haujafika mbali unaweza ukaporwa. Kwa hiyo ni vyema ukapelekewa benki. Lakini kwa sababu ni usumbufu kwa wanaopeleka kidogo kidogo, basi tumefanya maamuzi kwamba wale wanaopeleka kidogo kidogo walipwe keshi pale pale.